Duniani hakika na mbinguni limefunguliwa. Lazima uachilie ndoa za watu, lazima uachilie familia za watu, hakika zikombolewe. Machozi waliokuwa wanalia, hayo machozi yashuke kwako mara saba. Wewe utalia mpaka lini? Wengine tunalala njaa sababu unahangaika, hujawahi fanikiwa. Unaenda unafanya kibarua, ukirudi kwa nyumba yako tena, ukirudi kule kwa bosi anakuambia mzee hajarudi, nenda ukuje jioni. Jioni ukirudi anakuambia nenda ukuje asubuhi. Mwanangu, hautakuwa mtumwa wa watu tena. Lazima waliokudharau wakuje wakuinamie. Lazima waliokucheka irudi kama ndoto. Sema hiyo nyota yangu iachiliwe. Nyota yako leo hii isilale nje. Lazima ulale na nyota yako ndani ya nyumba, ulale na mzee wako ndani ya nyumba. Biashara zako lazima ulale nayo. Sema leo hii hailali nje. Hata kama mke amekuwa kisirani kwa boma, leo hii utatoka na ujasiri kama kichwa cha boma. Utamwambia mpenzi wangu, hakika leo natamani nikuoe tena, natamani angalau nikupeleke outing kidogo, nikununulie kiatu, maana mapenzi yamerudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Situmelia kwa ndoa. Hata ukijaribu kutoka hapo enda kujaribu ingine, mateso ni yale. Tamani nyota yako ishuke. Hata kama wewe ni mshere, mzee alikuacha kitambo, lazima akutafute. Ndoto zishuke mahali pale, aanze kufikiria Jemima, aanze kumfikiria, aseme nilizaa mtoto ambaye anaitwa Peter, yuko wapi Masaya? Itabidi atoke Kaseme, akanyage hata na miguu, akuje kukutafuta kule uliko. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama walisema nini, wewe ni Yefta na umefika mahali pazuri, ondoka na nyota yako. Hata kama ulifungua biashara na ukafunga, biashara zako zifunguliwe. Hii ni 2024. Tulikula kiapo ya kwamba hatutakuwa boxi tena 2024. Hatutakuwa na magonjwa 2024. Huyo mchawi aliyeandamana na wewe 2024, silaha ya damu ya Yesu ishuke kule aliko, akamatwe na uvimbe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mwenye mumekaa na yeye next hana furaha, jua mzazi wake ni mchawi, anajiuliza mzazi wangu atakufa aje na nimezoea. Hata kufinya mpaka lini? Lazima akufe akuachilia upate ndoa. Lazima akufe akuachilia upate kazi. Lazima akuachilie angalau ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mulizaliwa matwins, toka nitoke, akaenda kinyume na wewe kwa ajili ya kumiliki mali. Wewe leo hii lazima uombeombe. Leo hii lazima uchukue simu mpigie, akisikia ni wewe tu anasima simu. Mungu halali na Mungu hajawahi sinzia. Wewe wakati umesinzia, wakati adui yako anakuwasia mabaya, Mungu anakuwasia mazuri. Hujui kila ambacho alikuwasia usiku wa kuamkia leo, akakwambia mwanangu, harakisha, harakisha, nenda mahali fulani, kimbia kimbia, pata mume wako, pokea kazi yako, nenda ufanikiwe, ulemavu kwenu itoweke. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna yoyote aliyepanga ya kwamba leo nitakuja. Huyu ni Mungu ambaye amekutoa mbali. Umechoma fea, leo hii utachoma shida. Hata kama uliuza mboga Ukasema wacha nikunywe strong tea, kesho niende kanisani. Mwanangu, toka na nyota. Toka na nyota. Usione gharama yoyote. Gharama yoyote usione. Ona kile Mungu amekuwasia. Bwana Yesu asifiwe. Unapopokea, wazazi wako wapokee. Unapopokea, jirani ambao shetani alikuja akamfinya, pokea double double, tembea njiani, rusha tu, mwambie jirani pona kwa jina la Yesu Kristo, maana ninatoka madhabahu ya New Life, ninakuamuru wewe pepo ambao uko ndani yake uondoke kwa jina la Yesu, na huyu mama afanikiwe. Asifiwe Yesu. Mbarikiwe kwa jina la Yesu Kristo.